الحمد لله الواحد القهار العزيز الغفار مكور الليل على النهار تذكرة لأولي القلوب والأبصار. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله سيد الخلائق والبشر. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فاذكروني أذكركم واشكروني ولا تكفرون. يا أيها الذين آمنوا استعينوا بالصبر والصلاة، استعينوا بالصبر والصلاة، إن الله مع الصابرين. ولا تقولوا لمن يقتل في سبيل الله أموات بل أحياء ولكن لا تشعرون. ولنبلونكم بشيء من الخوف والجوع ونقص من الأموال والأنفس والثمرات وبشر الصابرين. وبشر الصابرين الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون. أولئك عليهم صلوات من ربهم ورحمة وأولئك هم المفلحون. وأولئك هم المهتدون. Ndugu zangu wa Kiislamu, alhamdulillah thumma alhamdulillah thumma alhamdulillah, binicmatihi tatimu salihat. Wapenzi watazamaji, hatuna budi katika hali zote kumshukuru Mwenyezi Mungu Jalla Jalal. Hali zinaonekana kipindi hiki, ulama balagha wanasema likulli makalin maqamin wa likulli makamin maqalin, kila sehemu, kila wakati, kila muda, kila pahala panakuwa pana mazungumzo yake. Hivi sasa dunia imekeep busy kuzungumzia jambo moja, virusun kurun, virus au virusi vya corona. Haruki mwenye kuruka na ndege atasikia habari za corona zimetangaa. Hapiti mwenye kupita na chombo atasikia habari hizo, na mpaka sasa wengine wamekuwa katika matatizo ya hali ya juu sana. Sasa Uislamu unatuamrisha linapotokea jambo na sisi tupate fursa ya kuzungumzia jambo lile, lakini nataka kusema ulama, wana wachuoni, ashuyukh, wasati, watu waliosoma dini, hawa ndio warithi wa mitume, na yanapotokea majanga na matatizo inatakiwa sana nasaha zao, tuzungumze nasaha kwa utaalamu na kwa uadilifu, ili dunia ipate kuelewa. Hivi sasa kuna watu washakuwa na hofu kubwa, hawajui wapi watakimbilia. Kwa hiyo na mimi nitachukua fursa ndogo baada ya watu wengi sana kuzungumza, maadamu ni jambo lipo japo hatukushuhudia kwa hapa na hapo kwa sisi wa Tanzania, kwamba huyu mtu tayari anaumwa, yuko mbele yangu, nimeshuhudia.
Ndio inavyotakikana, lakini katika social media tumeona habari kila upande na jambo limezungumzwa sana. Kwa hiyo insha Allah tutosheke na hapo kwamba liko, na tulikuwa tukisubiri tukinai taarifa zake balaa hili, gonjwa hili. Kuja kwa ugonjwa huu kuna hasara nyingi sana, lakini na fawaida pia ziko, kwa sababu siku zote kila kitu kina kheri yake na kina shari yake. Kwanza katika aya ambazo nimezizungumza hivi punde muda mchache, Allahu jalla jalala anasema istainu bisabri wassala, jisaidieni mambo yenu bisabr, kwa kusubiri, subra. Mmoja aliulizwa ma huwa sabr, unapopatwa na mitihani na majanga na hofu, subra ni kitu gani? Asema maana sabru an taakula almirara, ka an taakula almirara, kafi ya tashbihi afwan, kana kwamba vile kula kitu kishungu kama shubiri, bighairi taabus, bila kukunja uso. Kwa hiyo kipindi hiki inawezekana ukaingiza subra kubwa ukapata malipo makubwa sana. Istainu bisabri wassala wa inna Allaha lama'al muhsinin. Istainu bisabri wassala, aya ya nyuma, wa innaha lakabiratun illa 'alal khashi'in. Jisaidieni mambo yenu kwa kusubiri na kuswali kwa wingi. Mwenyezi Mungu, isipokuwa jambo hilo ni gumu, ni zito, labda kwa nyenyekevu. Kisha akasema tena katika Suratu Bakara, istainu bisabri wassala inna Allaha ma'a sabirin. Istainu bisabri wassala. Hizi aya mtiririko wake kana kwamba Mwenyezi Mungu alishatuandalia hali hii, wallahi, kana kwamba zimetelemka jana. Fanyeni subra kwa kuswali na kusubiri, na Mwenyezi Mungu maiyatullah yuko pamoja na wenye kusubiri. Mwenyezi Mungu jalla jalal. Tupo katika mtihani wa virus corona. Mimi nasema tusikimbilie kusema hii ni laana, bali tunasema mapenzi ya Allah kwetu sisi yamekuwa makubwa. Allah anatupenda dunia nzima bila kujali tabakati zetu, dini zetu, na dini mbalimbali, bila kujali hali hiyo, kwa sababu iko kauli ya Bwana Mtume, idha habba Allahu qauman fabtalahum, Mwenyezi Mungu jalla jalal akiwapenda watu anawapa mitihani. Laqad dhahara alfasada fil barri wal bahri bima kasabat aidi nnas, uchafu ulikuwa mwingi bara na baharini, kila pahala machafu yanaendelea, yale watu wanaoyachuma, linudhiqahum ba'd alladhi amilu. Sasa Mwenyezi Mungu anasema tutawatia dhiki katika baadhi ya yale walioyatenda, na si yote, baadhi tu. Angekuwa Mungu anatupa dhiki kwa kila tunalolitenda, watu wote wasingebaki salama. Sasa baadhi ya dhambi chache, lengo lake nini? Kutukomoa, kutumbua, kututisha. La'allahum yarji'un, huenda watu kwa haraka sana wakarudi kwa Mungu, na hivi sasa watu wamerejea kwa Allah kwa kiasi kikubwa sana. Walanabluwannakum bishay'in min alkhawfi waljuu, wallahi tutakupeni mitihani, tutakupeni mitihani. Wau ni qasam, ni kiapo, alafu ni wau taqid, lam harfu tawqid, nuni tawqid, qadhaa ya ibtilaya. Taukidi zote hizi, viapo vyote hivi, wallahi tutakupeni mitihani, tutakupeni mitihani. Na Mwenyezi Mungu Jalla Jalal akizungumza kitu iko haja ya kuwapa ikhwa, hana haja ya kuwapa. Mimi na wewe iko haja tukaapizana. Inawezekana katika yale tunayoyasema tukatilia na mashaka, wakaambia mtu apia. Lakini Mungu akisema lianna Allaha idha qal sadaka, hayo waman asdaqu min Allahi qil. Mungu akisema ni ukweli, na Mtume kishasema inna asdaqa alhadithi kitabullah, mazungumzo ya kweli ni ya Mwenyezi Mungu, wa khaira alhadi hadi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, na uongofu bora na instruction nzuri na utaratibu nzuri ni ule aliokuja nao Bwana Mtume Muhammad. Kwa nini Mwenyezi Mungu anaapa wallahi wa billahi wa tallah? Liwaqida almasala, kwa ajili ya kutilia mkazo anaoyasema. Allah anasema walanabluwannakum, wallahi tutakupeni mitihani, na ni kweli mitihani tumeiona. Walanabluwannakum bishaiin, twende aya kama inavyotaka. Walanabluwannakum bishaiin, kuna baya taadia hapo. Allahu akbar! Qur'ani inanena, ina mtiririko, ina maneno, ina fasaha, ina balagha. Wallahi tutakupeni mitihani, tena mitihani yenyewe bishaiin, kwa vitu vidogo vidogo. Hii ibtilaa iliyotokea ya virus corona ni katika yani vitu vidogo vidogo tunavyotenda, sio kwa kila kitu, sio biasha bishaiin. Yani kama ni mchanga upekeche, kile cha mwisho ndio shai, kitu kidogo tu. Min alkhawfi waljui wa naqsin min alamwali walanfusi wathamarat, tutakupeni mitihani kwa vitu vidogo tu ili mrudi katika mstari, kwa sababu Mwenyezi Mungu sote anataka tuelekee katika rehema zake, binadamu wote tuingie peponi. Sasa tutakupeni mitihani, wallahi kaa hapa kadhaa ya ibtilai, kila mmoja soko na hili na lile, alafu mitihani akaitaja na korona imo ndani. Wallahi sikiliza katika hizi aya, walanabluwannakum bishaiin min alkhawfi walju'i wa naqsin min alamwali walanfusi wathamarat. Mitihani yenyewe min alkhawfi, kutokamana na hofu, njaa, wa naqsin min alamwali, upungufu wa mali, wa thamarati, na matunda. Na haya yote yametupata hivi sasa. Jambo la mwanzo, tizama aya imetaja mambo mangapi? Min alkhawfi, hofu, waljui, njaa, wa naqsin min alamwali, upungufu wa mali, wa thamarati, wal anfus, na vifo, wa thamarati. Mambo matano yametaja. Imetaja aya mambo matano. Sasa siku zote ukiona aya ikaleta mtiririko wa vitu vimeorodheshwa, kama vitasifiwa kwa uzuri wake, vitafadhilishwa kwa ubora wake, au vitadogeshwa kwa uchafu na udogo wake, kama vitakuwa ni vizuri au vibaya, au ni vikubwa au ni vidogo, kile kinachoanza mwanzo ni kizito zaidi kuliko kinachofuatia. Hapa Mwenyezi Mungu katanguliza hofu hata kabla ya njaa. Ni kweli wallahi, hofu ni mtihani mkubwa. Tizama leo hofu imetanda katika society, katika mushtama, kila mmoja akiinama chini akitizama, hiyo korona ndio inakuja kwa speed nane. Watu wanakosa raha kila pahala, hawana raha, watoto wana hofu, watu wamejifungia ndani, dora zimekuwa zina hofu. Hofu ni katika mitihani mikubwa, na mtihani hivi sasa sio wa Tanzania peke yake tena. Tanzania kwetu kuna nafuu, huko nje kuna hofu ya hali ya juu na wanaona dhahiri shahiri. Hivi sasa kuna mtihani mzito umetokea wallahi. Kwanza mtihani wa hofu, maradhi yamekuja kwa spidi, virusun virus, kiini kidogo hata kwa macho hakionekaniki, lakini huwa min junudillah, walillahi junudu samawati wal ard la ya'lamuhu illa hu. Mwenyezi Mungu ana askari wengi, moto, mvua, upepo, virus. Ana askari wa kila aina mbinguni na ardhini, na hakuna anayejua askari wake isipokuwa yeye Allah jalla jalal. Ametuma virus corona, kama tunavyosikia kwa jina hilo, ma maana corona wallahu aalam, lakini tuchukue jina maarufu, taarifu yake corona. Mdudu huyu ametaka tingisha ulimwengu mzima, zimeingia hofu kwa wanawake na kwa wanaume, jambo la mwanzo. Baada ya hapo, watu katika nchi za nje wamezuiliwa kutoka katika activity zao, maisha yao ya kila siku.
Sasa Mwenyezi Mungu hapa napo, kwa sababu wale wanaozuilia, ndio maana akasema mashehe wawe mbele sana kuzungumza mambo, kwa sababu ndo wajuao mambo. Laula ulama, ya reti isingekuwa wanachuoni watu wote wangekuwa kama wanyama. Akrimil ulama, waheshimiwe sana na wanene, na ni vyema hata serikali baadhi zikasogeza sana wanawachuoni kupata kuchukua zile hekima zao, mambo hayatoharibika. Baadhi ya nchi hatuzilaumu, na kila nchi alhamdulillah imechukua tahadhari zao, imeleta nahi, makatazo. Lakini siku zote Mwenyezi Mungu anapoleta nahi analeta mubadala. Akileta katazo Mwenyezi Mungu, kwa sababu kula sharai lislam fiha khairun wa salahu lilinsan, kuna maslaha na mafsada. Sheria ya Kiislamu ikija kama ni nahi, inatizama maslaha wa mafsada, inatizama inakukataza jambo. Sasa hili jambo maslaha yake yakoje na mafsada yake, haiwezi ikakukataza jambo ikaacha kukuwekea badala. Mwenyezi Mungu akasema innamal khamru wal maisir, amekomeleza ulevi, lakini nafsi inapenda kunywa. Akakomeleza ulevi, akahalalisha Mwenyezi Mungu Jalla Jalal vinywaji vingine, maji utakunywa, asali utakunywa, maziwa, hajakukataza moja kwa moja usinywe. Lakini vile vile akakataza zinaa, la taqrabu zina innaha fahishatan wasaa sabila, usifanye zinaa. Lakini hii ni hali ya kibinadamu, kifo na mapenzi haviepukiki. Lazima utahitajia jimai, kufanya seksi ukiwa wewe ni balighe, ni mukallaf. Akakupa badala, fankihu ma taba lakum minan nisai mathna wa thulatha wa ruba, ongeza mke na wewe olewa. Hakukataza moja kwa moja. Leo baadhi ya raia wamekataza wasitoke nje. Ni jambo zuri kujikinga na shari iliyokuwepo, lakini mubadala yake nini? Mwingine hapati riziki mpaka atoke siku hiyo, wallahi asipotoka leo analala njaa. Mwingine Mwenyezi Mungu amjalia ghani, anawasa, kisha weka vyakula ndani matani hata ya mwaka mzima, hata asiende popote, vitu vimejaa kwenye mafriji. Lakini watu hawafanani hali, kuna maskini na matajiri. Huyu utamkataza hili, lakini itahatarisha maisha yake, atatoka hivyo hivyo na hali itakuwa dhaifu sana. Sasa hapa kuna kitu nilikifikiria sana ambacho kinahofisha kwa kweli. Hizi zote ni ashrati saa, matukio kama haya. Bwana Mtume asema inna ummati ummatun marhuma, umati wangu mimi ni umma uliorehemewa, hauwezi ukaangamizwa jumla jumla, lakini fitan, una fitna zao, walqatli wazalazil. Tumeshawahi kusema, akasema miongoni mwa mitihani yao ni vifo vya jumla jumla na matetemeko haya ya ardhi, mpaka itafikia hata sehemu mtu atauawa hajui kwa nini kauawa, na mwingine ataua wala hajui kwa nini aliua. Hivi vifo vya jumla jumla, leo 700 mia ngapi, Mtume kesha vitabiri, mara ndege imefeli, mara gari imepinduka, mara korona imeingia ndani. Sasa hapa nilipata hisia na kumkumbuka bwana mmoja mkubwa ambaye ni ashara nas, ni mbaya katika watu, anaitwa Masihi Dajjal. Huyu tutahadhari naye, kwa sababu kuja kwa Bwana Mtume ni alama ya kiyama, na kuondoka kwake haitopitiliza miaka 2000. Kuna baadhi ya kauli za nena hivyo, penginepo ikawa sababu ya kusimama kiyama. Mtume kishaondoka mpaka leo umri gani umepita? Tupa 1400 na tuache huko, lakini tuchukulie tu ile aklia. Kama watu wanaanza kuzuiliwa hivi sasa, Waislamu wasitoke kwa sababu ya virus corona, basi kazi zitakuwa hazifanyiki, watu watashikwa na njaa. Wakiwa wameshikwa na njaa kali watu, viwanda vitakuwa vimefeli, vimedondoka, shughuli haziendi. Kama haziendi, njaa zitaanza kuwa watu, korona itamaliza. Huoni Bwana Mtume alisema akija Masihi Dajjal atakuja na chakula chake? Na hivi sasa akianza kutokea kwenye mitaa, akaanza kugawa dawa za korona, Akaanza kutoa na vyakula. Kiama bado hakijafika. Kwa hiyo hii ibtilaa tulioipata, kila mmoja haraka ajitahidi japo kwa imani yake arejee kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Haijawahi kutokea mtihani wa hali ya juu, ndugu zangu wa Kiislamu. Kwa hiyo tuseme tu Mwenyezi Mungu ametuletea ibtilaa ya hali ya juu sana, na tuwe na akili mbili, pengine ndio dunia inakuisha kwa staili hiyo na kufunguliwa kina Masihi Dajjal na ishara nyingine zifuatie kubwa kubwa. La kama si hivyo, kwa sababu kuja kwake ni kipindi watu wana ukame, wana njaa, na watu wakifungiwa hawapati riski. Ufikiri itakuwaje hali, watafia ndani? Leo baadhi ya nchi tumeona bakora zinapigwa watu kwa sababu wanatoka bila ya mpango, kwa sababu mtu amekataza asitoke, lakini anaona hii hali, wacha nitoke tu, itakuwa mbaya zaidi. Naam. Kwa hiyo ninachotaka kusema ikhwa, huu ni wakati ambao kwa kweli una mtihani wa hali ya juu sana. Kwa hiyo hofu imetanda kila pahala, njaa zishaanza kuja, lakini pia upungufu wa mali, kwa sababu watu hawaendi kushughulika wenyewe, mazao yashaoza, waliolimbikiza watauza, wal anfus, na vifo kukithiri kwa wingi sana. Hivi sasa kipindi hiki vifo vinakithiri kila mtaa, lakini lengo Mwenyezi Mungu bado hii ibtilaa anatupenda sisi turudi kwake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wito wangu kwa jamii, ninapozungumzia ugonjwa lazima tuzungumzie na tiba kama Waislamu, kwa sababu Mtume hajaacha chochote. Jambo la mwanzo, atiu Allah war rasul wa ulil amri minkum, mtiini Allah na mtume pia na wale wenye mamlaka juu yenu. Nchi yoyote ikiona serikali yake imekataza ikhtilati, kuchanganyika kwa watu bila mpangilio maalum, basi na watii na watii na watii, tena kwa kiasi kikubwa kabisa watii. Kwa nini watii? Kwa sababu kuwatii viongozi ni sehemu pia ya imani. Ni kweli maradhi haya yana hatari na madaktari wameona athari yake pale walipojitahidi. Kwa hiyo pia Uislamu unatuhusia tuwaheshimu kauli zao. Kama mmeambiwa mbaki majumbani, basi tubaki nyumbani. Ni kweli Mwenyezi Mungu anatuonesha akiamua kufanya yake wala hahitaji kumshauri mtu. Tunahitajika tuamrishe mema, tukataze mabaya. Tumeamrisha mema sana, alhamdulillah. Juhudi yetu imeenda kwa kusuasua, lakini leo Mwenyezi Mungu kaleta virus wa corona. Allahu akbar, makhamir, sehemu za baa zote, guest houses zimefungwa, sehemu za maklabu night zimefungwa, sehemu za batili, mpaka mzinifu kumfuata mzinzi mwingine wa kumnunua anaogopa pengine ana virus corona. Hivi sasa masha Allah, sehemu zote za batili zote za kukusanyika watu wamefunga, wamejiepusha na mambo ya sofa ya haramu. Lakini pia sunna za Bwana Mtume, hivi sasa wasanii wote hawawiki tena, hakuna kuimba nyimbo, vipaji vyote vimedorora. Lakini kuna mmoja, yeye si msanii, yeye ni mtu mkubwa, anazidi kuhiti katika ulimwengu, na huyu ni Bwana Mtume Muhammad. So mambo yake yanazidi kuthibiti. Alitueleza maradhi ya mlipuko na hata zama zake zishatokea na ameyatabiri, lakini vile vile sunaze, taratibu zake alizotuamrisha zinazidi hivi sasa kufuatwa kwa kiasi kikubwa. Miongoni mwa taratibu ambazo zinafuatwa kwa spidi leo katika ulimwengu, masha Allah, sunna ya wazee kukaa na familia zao nyumbani, alihimiza Bwana Mtume. Leo watu wanarudi kwenda kukaa na familia zao majumbani, watoto wanamuona baba, baba anazungumza na mama. Na kuna wanawake walikuwa wakilalamika, mume wangu harudi, hana mpango na mimi, naona anatamani kama virus corona iendelee, kwa sababu hivi sasa anampata mumewe, anakaa muda wa kuzungumza naye. Alikuwa ni wa maskani, hivi sasa anakaa ndani, alhamdulillah. Lakini kuna sunna ya nadhafa, fatanadhafu, jisafisheni, bunia Islamu ala nadhafa. Sunna ya kusafisha mikono hii kila pahala hivi sasa inatekelezwa sunna ya usafi. Idha atasa ahadukum, atakapopiga chafya mmoja wenu, fala yarfa bihi masauta. Idha tajasha ahadukum au atasa Fala yarfaa bihima sauta. Mtume anasema mmoja wenu akicheua au akipiga chafya asinyanyulie kwa mawili haya sauti. Ina maana azuie kwa mkono wake, afu sauti ya chini, basi hata yule mwenye virus corona akijicontrol hivi, basi ile virus haiwezi kuambukiza wengine. Lakini akinyanyua sauti cha, basi kila mmoja itampata. Hizi adabu Mtume kazifundisha na hivi sasa zinatekelezwa kwa nguvu zote. Kwa kweli tunamshukuru Mwenyezi Mungu na tunamshukuru kiongozi wetu wa nchi. Mwenyezi Mungu amjalie jaza yake, ampe hekima ya uongozi. Alhamdulillah, watu tulokuwa pengine na kipato cha chini katika nchi yetu tukufu ya Tanzania, alhamdulillah tunashukuru dunia nzima, peke yetu sisi dunia nzima, rais wetu ameturuhusu kufanya kazi kwa bidii, na akatueleza kuja kwa haya maradhi isiwe sababu ya watu kuzorota, watu wafanye kazi. Lakini kitu chengine ambacho kila mwenye dini yake anamwombea ni pale alivyotuambia, huu ni wakati wa kumtaja Mwenyezi Mungu kwa wingi. Wallahi, huyu rais ana fikra za hali ya juu kabisa, na alinukuu aya mbili katika vitabu vitakatifu. Katika kitabu cha Injili, Biblia alinukuu andiko, lakini pia katika aya aliyoisoma wala nabluwannakum alinukuu kwa matini ya Kiswahili na akapita kwa fasaha. Alitusomea aya hii kana kwamba tulisahau haikuwepo. Wallahi ni neema ya hali ya juu, amezidi kutukumbusha turudi kwa Allah. Sasa kiongozi kama huyo anatukumbusha kama watoto wake katika taifa lake. Haya, mimi na wewe Muislam tufanye nini sasa? Cha msingi hivi sasa, kama utarudi nyumbani ukikaa na familia yako, sio kipindi watoto kufunguliwa sasa makatuni, la, sio kipindi chake, ni kipindi cha kushika adhkari na kumlilia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na Tanzania peke yake ikisimama kisawasawa ikajidhibiti kwa Mwenyezi Mungu, Allah atashusha ahadi yake, na inawezekana ikawa sababu Tanzania ugonjwa huu usiingie kabisa, na waliopatwa wachache wakapona, na usishangae pia vile vile hata tiba yake ikapatikana katika nchi yetu tukufu. Sasa kitu kimoja ninachokizungumza Waislamu, tokea imeingia Shaaban tumeazimia sisi ibada za usiku, Mwenyezi Mungu kuinusuru nchi yetu na nchi jirani, hatimaye na dunia nzima kuitokomeza. Lakini tunaipa japokuwa wiki, haya maradhi tunayapa wiki, lakini tukiona bado mtihani huu unaendelea, kama kiama kimefika basi, lakini bado siku za kuishi kama ziko, bado dalili za kiama haziko, basi tutamuomba Allah rasmi atuoneshe dawa yake maradhi haya, na insha Allah. Kwa hiyo peke yako tunasema Allah, la ilaha illa Allah wahda sadaka wa'ada wa nasra abda wa azza junda wa hazama al-ahzaba wahda. Na katika hili tunasema wahdaka la sharika laka ya arhamar rahimin, umetakasika ya arhamar rahimin, wewe ndiye jabbaru samawati sab'i wal ardi mithlahun. Tunakuomba uturehemu, utuhurumie ya arhamar rahimin. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.